Mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, karibu tena kwa mara nyingine katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo tunataka tukatazame kidogo uchaguzi wa nchi ya Marekani na athari yake katika uelekeo wa dunia. Tunatarajia kwamba siku za usoni patakuwa kuna uchaguzi katika nchi ya Marekani, uchaguzi ambao utawahusisha wagombea wawili, Kamala Harris pamoja na Donald Trump. Kamala Harris kutoka katika chama cha Democratic na Donald Trump kutoka katika chama cha Republican, vyama ambavyo kidogo vina utofauti katika uelekeo wake. Chama cha Democratic ni chama ambacho kinaamini kwamba ushiriki wa kiasi fulani wa serikali katika kufacilitate au kusaidia katika masuala ya huduma za jamii ni jambo ambalo ni la msingi sana katika maendeleo ya nchi. Lakini chama cha Republican ni chama ambacho mrengo wake unaamini zaidi kwamba serikali inatakiwa iwe na ushiriki mdogo katika masuala ya huduma mbalimbali, maana yake utoe fursa kwa wananchi wenyewe kushiriki au kutoa fursa kwa soko liweze kujiendesha. Ndio maana kuna wengine wanaitwa ma right wing ambao ni Republican na kuna wengine wanaitwa ma liberal ambao ni chama cha Democratic. Katika uchaguzi huu, hakika ni uchaguzi muhimu sana kwa siasa ya Marekani na kwa siasa ya ulimwengu, kwa sababu ni uchaguzi ambao unaenda kuikabili Marekani katika kipindi ambacho Marekani ipo katika, tunasema ni deformed state, ipo katika hali ya kutokuwa pamoja kuliko miaka yote ya nyuma. Migawanyiko ni mingi sana katika nchi ya Marekani. Lakini katika upande wa kura ambazo zinapigwa kwa utaratibu wa Marekani, huwa tuna kura za namna mbili. Kuna kura za kwanza ambazo zinajulikana kama ni kura za majority, na kuna kura ambazo huwa zinaitwa ni kura za independence. Tukisema kura za majority ni kura ambazo mara nyingi huwa zinategemewa kutoka katika wafuasi wa vyama viwili, maana yake chama cha Republican na chama cha Democratic. Lakini kuna kura za independent, ni kura ambazo mara nyingi zinachukuliwa kwamba ni kura ambazo hupigwa na watu ambao hawana mrengo maalum. Ni watu ambao wanaweza wakatazama uelekeo wa siasa jinsi ulivyo, wakachagua sehemu yoyote. Na hasa inaonekana kwamba ni kura kutoka kwa vijana ambao mara nyingi wanajulikana kama Generation Z, vijana ambao kitabia hata taarifa zao mara nyingi hawachukui kutoka katika mainstream media, kutoka katika vile vyombo vya habari vikubwa, labda CNN, Al Jazeera, BBC na mfano wake. Ni vijana ambao mara nyingi hata mifumo yao ya taarifa wanaichukua kutoka katika social medias, maanake katika mitandao kama WhatsApp, TikTok, YouTube na mfano wake. Lakini kiuhalisia kura hizi za independent ndio kura ambazo mara nyingi huamua nani anakuja kuwa rais. Mfano mzuri, kwenye miaka ya 2000 katika uchaguzi uliofanyika baina ya aliyekuwa rais wa Marekani George W. Bush pamoja na aliyekuwa msaidizi wa rais Bill Clinton, Al Gore. Katika uchaguzi huo wakati Clinton anamaliza muda wake, nafikiri kwenye mwaka 98 kama nakumbuka vizuri, Al Gore alishinda katika upande wa kura za majority, lakini George W. Bush alishinda katika kura za independent, na mwisho wa siku George W. Bush ndiye alikuja kuwa rais wa Marekani. Katika uchaguzi uliofanyika kipindi Rais Barack Obama anatoka madarakani, yani katika uchaguzi uliomhusisha Rais Trump pamoja na Hillary Clinton, ni uchaguzi ambao Hillary Clinton alishinda katika kura za majority, lakini Donald Trump alishinda katika kura za independent, na mwisho wa siku Donald Trump alikuja kuwa rais. Maana kura hizi hasa inaonekana ni kura za wafanya maamuzi, na ni tofauti na ile inavyokuwa inatafsiriwa kwamba ni kura za watu ambao hawana upande wowote. Na ndio maana mara nyingi kura hizi anaposhinda mtu yoyote, basi ndio kura ambazo zinaamua mwisho wa siku nani awe rais. Na hii ni kuonyesha kwamba siasa ya nchi nyingi kubwa duniani ni siasa ambayo haina demokrasia ya moja kwa moja, kwa kuzingatia sensitivity ya mambo jinsi ilivyo. Ukiangalia nchi kama Marekani ni nchi ambayo tunasema ni superpower, ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa, ni nchi ambayo ina jeshi kubwa duniani, ni nchi ambayo ina influence kubwa duniani.
Kuyaruhusu mambo yote yaamuliwe na wapiga kura, maana yake inaweza ikahatarisha usalama wa nchi katika siku za usoni. Na ndio maana unakuta kuna mifumo kama hii kwamba kuna kura za majority na kuna kura za independent, lakini mwisho wa siku hizi kura za independent ndio za wafanya maamuzi zinazoamua nani aje kuwa rais kwa mustakabali wa mbele wa nchi. Na hii sio kwa Marekani peke yake. Ukienda katika nchi kama China, katika ile Community Party, katika kile chama cha kijamaa, kuna CC maalum, kuna top executive officer, kuna wale maafisa wa juu wa chama kile cha Community Party ya China, ndio inayoamua nani awe rais wa nchi ya China. Ukienda katika nchi kama ya Urusi, kwa sasa hivi mwenendo wa mambo jinsi unavyokwenda, bila shaka rais yoyote hawezi kupatikana rais yoyote katika nchi ya Urusi kama shirika la kijasusi la Urusi KGB watakuwa hawaja verify kwamba nani awe rais. Ukienda katika nchi kama Uingereza utagundua kwamba power ya waziri mkuu kuna pointi inafika inasimama, maanake juu yake kuna ufalme ambao unatawala sehemu kubwa sana duniani na unatawala taasisi nyingi sana duniani. Wakati anafariki Malkia Elizabeth, taarifa zilizotoka ni kwamba alikuwa anatawala takriban taasisi 1000 dunia nzima. Ukiachilia mbali extension ya nchi ya Uingereza ambayo imekwenda katika nchi kama za Australia, nchi kama za New Zealand, imegusa baadhi ya nchi za Scandinavia, lakini vile vile ina influence katika nchi kama za Canada na hata Marekani. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba tunapokwenda katika utaratibu wa kidemokrasia katika nchi ambazo ni kubwa zenye ushawishi mkubwa, maana yake ile demokrasi kuna pointi inafika inatakiwa kidogo isimame ili isiye ikahatarisha maslahi ya nchi. Ukienda nchi kama Iran kuna kiongozi wa dini juu, kwa ina maana rais yote anayechaguliwa kuna pointi ikifika maamuzi ya mwisho lazima yatoke kwa yule ambaye ni kiongozi wa juu. Hii ni utaratibu wa nchi nyingi duniani. Kwa hivyo kile tunachokiona ni kwamba hizi independent votes, kura za independent ndio zinazokuja kuamua nani atakuja kuwa rais wa nchi ya Marekani. Marekani sasa hivi inakabiliwa na mambo mengi. Kuna mambo ambayo ni mambo ya ndani na kuna mambo ambayo ni mambo hasa yanaweza akaathiri siasa za kimataifa. Lakini sisi focusing yetu hasa itakuwa katika mambo ambayo yanaweza akaathiri kwa kiasi kubwa katika siasa za kimataifa. Mambo ya ndani, wana mambo mengi. Kuna mambo ya immigration, namna watu wanavyoingia katika boda ya kusini kutoka katika nchi kama Mexico. Kuna masuala kama ya abortion, utoaji wa mimba, sera za utoaji wa mimba. Haya ni mambo ambayo actually ni mambo ya ndani ya Marekani. Lakini kuna mambo ambayo yanaathiri siasa ya ndani ya Marekani, yanaathiri siasa ya nje ya Marekani. Mfano mzuri, sasa hivi Marekani imekuwa na tatizo ya kitu kinachoitwa inflation. Nikisema inflation, maana yake ni kuongezeka kwa thamani ya bidhaa, ni ongezeko la thamani ya bidhaa, thamani za bidhaa na thamani ya huduma. Maanake mwananchi wa kawaida anapokwenda kununua bidhaa anakuta wakati mwingine bidhaa ziko ghali, na anapokwenda kutaka huduma labda katika hospitali na mfano wake anakuta pia gharama ziko juu. Hili ni tatizo ambalo limekuwa likiikabili Marekani kwa kipindi hichi, tatizo ambalo kwa upande mmoja au mwingine linaleta athari pia hata katika nchi nyingine duniani ambazo aidha zinatumia dola au zina uhusiano wa karibu na nchi ya Marekani. Nini asili ya inflation? Tatizo la anguko la thamani hasa asili yake nini? Labda nikurudishe nyuma kidogo ili uweze kunielewa. Katika mfumo wa pesa katika nchi yoyote huwa unategemea sana mabenki, kwa maana ya kwamba katika nchi yoyote huwa kuna benki kuu ambayo inaratibu shughuli za kifedha katika nchi husika, lakini vile vile huwa kuna benki ndogo ndogo kama katika nchi zetu, maanake utakutana na benki kama CRDB, NMB na mfano wake. Benki hizi ndogo huwa haziruhusiwi kufungua au kuanza kufanya kazi mpaka ziwe na akaunti katika Central Bank, katika benki kuu. Maanake benki kuu ndiyo benki ya benki zote. Kila benki inayofunguliwa katika nchi lazima iwe na pesa katika benki kuu kulingana na kiasi ambacho kinatakiwa kama mwanzo wa shughuli zao. Kwa hiyo wanaweza wakaambiwa labda na bilioni 10 au bilioni 15 na mfano wake, kulingana na sera za nchi husika. Kwa hivyo kitendo cha benki za kawaida kuwa na pesa katika benki kuu, hii huwa ni fursa muhimu ya benki kuu kuweza kucontrol mzunguko wa pesa katika mazingira ya kawaida. Mfano, serikali kama inataka iongeze kiasi cha pesa katika mzunguko wa kawaida, huwa inaiagiza benki kuu ipunguze kiasi cha pesa ambacho benki za kawaida zimeweka katika benki kuu. Mfano, benki za kawaida zimeweka bilioni 15. Kwa hiyo wanaweza wakaambiwa waje wapunguze kile kiasi, labda waache tu bilioni 10. Ina maana hii bilioni 5 Wanairudisha katika mzunguko wa kawaida kwa wao kupunguza riba. Ina maana wananchi wanakuwa wana fursa ya kwenda kukopa kwa riba nafuu, automatically mzunguko wa pesa unakuja kuwa mkubwa. Na serikali inapotaka kupunguza kiasi cha mzunguko wa pesa huwa inaiambia benki kuu iziambie benki za kawaida ziongeze reserve zake katika benki kuu. Kwa ina maana kama ilikuwa benki labda zina hifadhi bilioni 15 katika benki kuu, zinaweza zikaambiwa labda ziongeze zifikie bilioni 20. Ina maana mzunguko wa kawaida katika mabenki unakuwa unapungua. Kwa hiyo benki za kawaida hizi benki ndogo, ili ziweze kufidia lile gap, zinachokifanya zenyewe ni kuongeza kiasi cha riba. Kwa ina maana unakuwa ukienda kuomba mkopo, mkopo unakuwa unakopa kwa riba kubwa. Baada ya kutokea kwa COVID-19 kwenye mwaka takriban 2019 na athari yake ikaenda mpaka 2020 na takriban 2021, shughuli nyingi sana zilikufa au zilianguka katika nchi nyingi duniani ikiwemo nchi ya Marekani. Kitendo cha shughuli nyingi sana kuzorota za viwanda na mfano wake, maana yake mzunguko wa pesa ulipungua katika mzunguko wa nchi ya Marekani na nchi zingine duniani. Kitendo cha mzunguko wa pesa kupungua na uzalishaji kupungua, maana yake ni kwamba bidhaa zinapanda gharama, kwa sababu bidhaa maana yake inakuwa ni chache, uzalishaji ni mdogo, lakini vile vile hata ukiangalia mazingira ya mzunguko wa pesa pia vile vile yamepungua. Kwa hiyo kuweza kurekebisha hili tatizo, Rais Joe Biden alichokifanya ni kutumia kanuni ambayo tumeieleza mwanzo, ni kuitoa maagizo katika Wizara ya Fedha, maanake kuiamrisha Benki Kuu ya Marekani itoe maelekezo katika benki za kawaida kupunguza kiasi cha fedha kilichoko katika Benki Kuu ya Marekani. Ina maana kama walikuwa wana hodhi labda dola bilioni 20, dola bilioni 30, maanake wanaipunguza, wanaingiza katika mzunguko wa kawaida kwa wao kupunguza riba. Ina maana riba inapokuwa imepungua, maana yake wananchi wa kawaida wanakuwa na access kubwa au wana fursa kubwa ya kwenda kuchukua mikopo. Viwanda, wananchi wa kawaida wanapokwenda kukopa, tafsiri yake ni kwamba uzalishaji pia unaongezeka. Tafsiri yake ni kwamba uwezo wa makampuni kuajiri vile vile unakuwa ni mkubwa. Kitendo cha uwezo wa makampuni kuajiri kuwa mkubwa na uzalishaji kuongezeka, lakini kwa sababu mzunguko wa pesa umeongezeka, tafsiri yake ni kwamba bidhaa zinakuwa kiasi fulani zimepanda bei. Bidhaa zinapokuwa zimepanda bei, ndio tunaita inapelekea kupatikana kwa kitu kinachoitwa inflation. Maana yake watu wanakuwa wanatumia pesa nyingi kwenye kupata bidhaa. Na ile athari yake ni kwamba mwisho wa siku nchi inakuwa inatumia pesa nyingi kwenye kununua bidhaa kutoka nje ya nchi. Nchi kama Marekani ambayo ni mnunuzi mkubwa sana wa bidhaa duniani, anakuwa anatumia pesa nyingi sana kwenye kununua bidhaa kutoka nje, kitu ambacho kinamwathiri pia mwananchi wa kawaida. Na nchi nyingi duniani kwa sababu zinahitaji kufanya biashara na nchi kama Marekani, maana yake mwisho wa siku nchi nyingi duniani vile vile zinakuwa zinakimbilia kwenda kumuuzia Marekani kwa kujua zitapata faida kubwa, na kuwaacha wananchi wa kawaida kuwa wananunua zile bidhaa kwa bei ghali, kwa sababu wao wanapata faida kwenda kuuzia Marekani. Unapouzia Marekani, maanake katika hali ya kawaida mzunguko wa nchi au mzunguko wa zile bidhaa au upatikanaji wa zile bidhaa katika nchi husika unakuwa umepungua, na mwisho wa siku inapelekea athari ya inflation kwa kiasi fulani pia katika nchi za kawaida, kwa sababu ya mazingira ya inflation ambayo imetokea katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo kwa kiasi kikubwa rais yeyote ambaye anachaguliwa sasa hivi Marekani, moja katika mtihani wake mkubwa ni kwenda kukabiliana na tatizo la inflation ambalo limeonekana kwa kiasi kubwa limeiathiri Marekani kutoka katika COVID-19 mpaka mwisho wa miaka 4 ya urais wa Rais Joe Biden. Lakini tatizo lingine ambalo tunaliona kwamba itakuwa ni changamoto katika ugombea wa marais hawa wawili au wagombea hawa wawili wa nchi ya Marekani ni masuala ya kiusalama. Sasa hivi Marekani inakabiliwa na tatizo kidogo la kifedha, na ndio maana bajeti yake ukiangalia katika ripoti ya NDAA, yani National Defense Authorization Act, ukiangalia katika zile sera za Marekani, maanake kila mwaka Marekani huwa wanatoa maelekezo ya kisheria ya kwamba bajeti ya jeshi iwe ni kwa kiwango gani. Kwa mfano kama hii miaka ya karibuni, maanake bajeti ya Marekani imekuwa takriban asilimia 3.1. Lakini vile vile idadi ya wanajeshi imepungua kwa kiasi kikubwa, maana yake sasa hivi wana wanajeshi takriban 1,300,000. Ukilinganisha na kipindi cha nyuma, kama kipindi cha Cold War ilikuwa ina wanajeshi takriban milioni 2.
Na bajeti yake katika upande wa jeshi maana yake ilikuwa ni takriban kama 5%. Ukienda nyuma zaidi katika kipindi cha vita ya Vietnam mwaka 1967, idadi ya wanajeshi ilikuwa inafika takriban milioni 3.500, na bajeti ya nchi ya Marekani ilikuwa inakwenda karibia katika 10% ya lile pato zima la pato ghafi la nchi ya Marekani. Kwa hiyo sasa hivi kuna shida kidogo katika upande wa matumizi ya nchi ya Marekani katika upande wa jeshi. Lakini ukizingatia vipindi vyote vilivyopita kuanzia kipindi cha Vietnam mpaka kipindi cha Cold War, kipindi cha vita baridi, maana Marekani alikuwa anakabiliana na adui mmoja tu ambaye alikuwa ni nchi ya Urusi. Ukilinganisha na sasa hivi. Sasa hivi inaonekana bajeti kwa kiasi fulani imeshuka. Na ukiangalia wapinzani wamekuwa ni wengi wa nchi ya Marekani. Katika nchi za Ulaya maana yake mpinzani mkubwa ni nchi ya Urusi. Ukienda katika eneo la Indonesia maana yake mpinzani mkubwa ni nchi ya China na nchi ya Korea Kaskazini. Ukija katika eneo la Middle East maana yake kuna nchi kama Iran. Ina maana wapinzani wameongezeka, lakini bajeti ya nchi ya Marekani imepungua katika matumizi ya masuala ya kijeshi. Lakini vile vile changamoto nyingine katika masuala haya ya kijeshi ni kwamba sasa hivi nchi kama Urusi imekuwa ikitumia counter offensive move. Imekuwa inatumia sera ya kukabili juhudi za Marekani na wale wanaomfuata Marekani, maanake nchi kama za NATO, kwa kuvunja ule utaratibu wa movement yake. Na nikisema hivi ninamaanisha nini? Mfano mzuri, Marekani ni nchi ambayo pamoja na washirika wake wamefanya juhudi kubwa sana kwenye kuwekeza, mfano katika upande wa satellites kuliko nchi ya Urusi. Wamewekeza katika upande wa satellite kwa kiasi kikubwa sana. Urusi yeye anachokifanya sasa hivi, badala awekeze katika satellites kwa kiwango kikubwa ili kufikia kiwango cha nchi kama Marekani na NATO, maana yake alichokifanya ni kutengeneza anti-satellite, yani kutengeneza move ambayo yeye akiweza kuilaunch, akiirusha, ina uwezo wa kwenda kuzima satellite zote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii ni sehemu ya changamoto ambayo Marekani vile vile inakwenda kukabiliana nayo. Sasa kwa marais hawa wawili, ni nani ambaye anaweza akaisaidia Marekani kukabiliana na changamoto kama za inflation na kukabiliana na changamoto kama za masuala ya kijeshi? Lakini vile vile ukiangalia kwa kiasi kikubwa, moja katika uwekezaji muhimu sana wa nchi ya Marekani ni uwekezaji wa dola, ambao vile vile unakwenda kupata upinzani kama currently au leo hii nchi ya Urusi na nchi ya China zimekubaliana moja kwa moja kwamba kuanzia sasa hivi maanake totally hawatakuwa wanatumia tena dola katika miamala yao ya kawaida, maanake wanaachana kabisa na kutumia dola. Na ni nchi ambazo zina watu wengi, nchi ya Urusi na nchi ya China maanake ni nchi ambazo zina watu wengi sana. Sasa zinapata kutumia dola moja kwa moja, maana yake kuna anguko kubwa sana la matumizi ya dola au uhitaji wa dola duniani. Hii zote ni katika sehemu za changamoto ambazo wanaenda kukabiliana nao marais hawa wawili au wagombea hawa wawili, maana yake Kamala Harris na rais Donald Trump. Nani anaweza kuja kuisaidia Marekani? Tukimwangalia Kamala Harris kwenye upande wa interaction ya namna gani kwamba Marekani inaweza ikaendelea kuwa na influence hasa katika nchi za dunia ya tatu, maanake nchi kama za Afrika na nchi zingine za baadhi ya nchi za Asia, mtu kama Kamala Harris inawezekana akawa ni mtu muhimu kwa sababu ya asili yake. Kwanza ni mtu ambaye ana mchanganyiko wa kiasi fulani kutoka katika mataifa kama ya Asia fulani na kama Afrika fulani, something like that. Yaani ni mtu ambaye ana asili ya mazingira fulani ambayo yanaweza akamruhusu kuingia katika mazingira ya kijiografia ya eneo la Afrika na eneo la bara Asia. Lakini ukimwangalia mtu kama Donald Trump ni mtu ambaye kwenye uchumi anaweza akawa mzuri, kwenye kuinusuru Marekani katika upande wa sera za kiuchumi anawezekana akawa ni mzuri zaidi, kwa sababu kwanza ni mfanyabiashara mkubwa duniani, lakini vile vile anaweza kwa experience yake ya masuala ya biashara au kwa experience yake kama rais kwa miaka 4 iliyopita, inawezekana akawa na msaada mkubwa sana katika upande wa uchumi wa nchi ya Marekani. Lakini vile vile kwenye upande wa migogoro mikubwa ambayo mwisho wa siku imekuwa ikiathiri bara Ulaya ambalo Actually ni sehemu kama ya Marekani, maanake inafuata sana influence ya nchi ya Marekani, lakini vile vile imekuwa ikiathiri hata Marekani yenyewe, especially katika mgogoro kama unaoendelea baina ya nchi ya Urusi na nchi ya Ukraine. Kwa sera za Donald Trump, alikuwa akisema mara nyingi kwamba anaweza kumaliza vita ya Ukraine ndani ya siku moja, ndani ya masaa 24. Maana yake anaweza kumaliza vita ya Ukraine kwa sababu Ukraine ili aweze kupigana anategemea apate silaha kutoka Marekani na kutoka NATO. Ina maana iwapo Marekani au NATO atasitisha tu siku moja kutoa silaha, ili ni jambo ambalo mwisho wa siku linaweza likapelekea tatizo la mgogoro wa kivita baina ya Urusi na Ukraine inawezekana likaishi, pamoja na kwamba bado kuna sintofahamu ya kwamba hata kama litakwisha, ardhi iliyochukuliwa na Warusi itakuwa katika hali gani. Lakini madhara ya kuwa na mtu kama Donald Trump ni kwamba kuna nyenzo muhimu za nchi ya Marekani kama NATO. Kwa sera za Donald Trump zimekuwa hazina msaada sana kwenye taasisi kubwa kama NATO, kwa sababu ukiangalia katika nchi za NATO, katika NATO ziko nchi ambazo uwezo wake ni mdogo, especially nchi za mashariki mwa Ulaya, nchi ambazo kwa kiasi kikubwa wakati mwingine zinashindwa hata kuafford kwenye kulipa gharama za zile ada za kawaida za organization kubwa kama ya NATO, na mwisho wa siku anayebeba jukumu lile ni nchi ya Marekani, ambao mwisho wa siku Donald Trump amekuwa akizungumza mara nyingi kwamba yeyote ambaye atashindwa kulipa michango ya lazima ya NATO, maana yake mwisho wa siku Marekani haitakuwa responsible kwenye kumlinda, na bali ilifikia hatua akazungumza kwamba atairuhusu Russia ifanye inachokitaka kwa nchi ambazo hazitaki kutoa michango ya NATO, kitu ambacho kwa upande mmoja au mwingine kinasitisha au kinatishia uhai wa organization kama ya NATO. Lakini vile vile ziko nchi muhimu kama Ujerumani, nchi ambayo ina uchumi mkubwa zaidi katika bara la Ulaya, na kwa upande mwingine ni nchi ambayo kwa kiasi kikubwa ina mchango mkubwa katika NATO na ina mchango mkubwa katika sehemu ya Umoja wa Ulaya. Siku za nyuma, wakati Rais Trump anaongoza nchi ya Marekani, alikaribia kuwatoa wanajeshi takriban 12,000 kutoka katika nchi ya Ujerumani, kwa sababu Ujerumani ndio nchi ambayo inahodhi bezi kubwa au bezi nyingi zaidi za Marekani katika bara la Ulaya. Ilikaribia kutoa wanajeshi takriban 12,000 kuwatoa katika nchi ya Ujerumani kwenda kuwasambaza katika maeneo mengine, maeneo kama ya Baltic na maeneo kama ya Balkan katika Black Sea. Kwa hivyo ni rais ambaye tunasema kwa upande mmoja mwingine ni unpredictable, ni mtu ambaye hatabiriki. Sasa kwa maslahi ya Marekani sasa hivi anatakiwa zaidi mtu ambaye inawezekana sasa hivi watu wakaweza kupredict au waweza kumtabiria kwamba anakwenda na move ya namna gani, kwa kuzingatia kwamba anaokabiliana nao sasa hivi ni watu ambao uwezo wao ni mkubwa. Maanake sio uwezo tu wa kufikiria, bali wana kumbukumbu, yani wana uzoefu. Mtu kama Vladimir Putin ametawala katika vipindi vya marais wengi wa Marekani, maanake akiwa yeye ni rais ametawala katika kipindi cha George W. Bush, ametawala katika kipindi cha au ameinteract na mtu kama Barack Obama, ameinteract na mtu kama Donald Trump, na sasa hivi maana yake ameinteract na mtu kama Joe Biden, na anakwenda kuinteract labda na mtu mwingine, huenda akawa Kamala Harris au akawa tena Donald Trump. Kwa hivyo maana yake Marekani sasa hivi anakabiliwa na changamoto ya kwanza, kuna changamoto hiyo ya kiuchumi ambayo imekuwa pia inaisumbua Marekani, lakini athari yake vile vile imekuwa inaathiri kwa kiasi fulani katika dunia. Lakini vile vile kuna swala hilo la kiusalama ambalo Marekani kwa kiasi kikubwa anaonekana kwamba nguvu yake, pamoja na kwamba ana strive sana, lakini nguvu yake inaonekana kama kwa kiasi fulani inakuwa inaelemewa, wakati nguvu za wapinzani pia zinaonekana kwa kiasi fulani zina improve au zinainuka ukilinganisha na miaka ya nyuma jinsi ilivyokuwa. Maana yake sasa hivi tunaelekea katika unipolar world. Tukisema unipolar world ni dunia ambayo wenye ushawishi wanakuwa wako wengi. Ukiangalia sasa hivi Marekani ana ushawishi, ukiangalia sasa hivi China ina ushawishi, ukiangalia sasa hivi Urusi ina ushawishi, bado kuna nchi zingine zinaibuka kama Iran, kuna nchi kama India, kuna nchi kama Brazil. Hizo ni nchi zote ambazo zinaibuka na zenyewe zinakuja kuwa na ushawishi mkubwa duniani. Kwa hiyo hii ni changamoto ambayo au hizi ni changamoto ambazo zote Marekani inatakiwa ije ikabiliane nazo, kwa sababu kinyume na hapo, kadri siku inavyozidi kwenda, maana yake wapinzani wake wanazidi kupata nguvu.
Lakini sasa kwa kuzingatia mazingira hayo, ni nani ambaye anawezekana akawa yuko competent zaidi kwenye kukabiliana na changamoto ambazo zinaikabili Marekani, changamoto katika upande wa kiuchumi na changamoto katika upande wa usalama. Bila shaka hatuwezi kufanya majumuisho moja kwa moja ya kwamba nani anawezekana akawa ni bora zaidi, lakini huenda independent votes, zile kura za independent zikaja kuamua ni nani anayeweza kukabiliana na mgogoro au na changamoto za dunia tuliyokuwa nayo ya watu ambao wana akili na watu ambao kila siku wanazidi kuadvance kwenda kukaribia katika utawala wa nchi ya Marekani. Bila shaka tupeane muda na tuendelee kufuatilia, huenda tukapata majibu ya hiki ambacho tumekijadili siku ya leo. Jina langu ni Maulid Ali Mnukwa, nikuombe tusahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.